Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huu ni wasaa wa Dunia Duara, mahala ambapo tunakupa mkusanyiko wa taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu. Ninayekualika kwa siku ya leo, jina langu ni Hamisi Christopher, lakini hapo baadaye utakuwa na mwenzangu Raya Mpate. Tukusihi ungane nasi mpaka tamati. Karibu. Mtazamaji, moja kwa moja tukifungua pazia hili la Dunia Duara, tunaanza na taarifa isemayo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimezindua ripoti ya taarifa ya haki za binadamu ya mwaka, ambapo taarifa hiyo imebaini ukiukwaji wa haki za watoto na unyanyasaji wa kingono sehemu mbalimbali nchini kukithiri. Mwanahabari wetu Aklem Kumbata amefika LHRC na hii hapa ni taarifa yake.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC imezindua ripoti ya taarifa ya haki za binadamu kwa mwaka 2018, ambapo katika tafiti zilizofanywa na watafiti katika kituo hicho wamebaini ukatili mbalimbali umekuwa ukifanywa hapa nchini, hususani ukatili wa kingono kwa watoto wadogo. Mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Anna Henga amezungumzia kuhusiana na ripoti hiyo iliyogusa maeneo mbalimbali.
Mambo makubwa katika ripoti hii, kwanza kabisa ni kuna mambo matano yaliyovunjwa, lakini kati ya hayo matano lililozidi sana ni ukatili dhidi ya watoto na ni ukatili wa kingono dhidi ya watoto. Na kwenye ripoti hiyo kuna matukio mengi, na matukio zaidi ya 80% yamefanywa na watu wa majumbani, yamefanywa na baba walezi, yamefanywa na mama walezi, yamefanywa na baba mzazi, mama mzazi, mjomba, shangazi, dada na kaka. Ni matukio machache sana yamefanywa na watu ambao ni watu baki, watu wa pembeni. Lakini pamoja na mabaya hayo, tumegundua pia kuwa kuna mazuri ambayo yametokea. Kwa mfano, haki ya kuishi imeendelea kuimarika kidogo. Ni matukio machache sana kwa mfano ya mauaji ya kishirikina ambayo tumeyarekodi kwenye ripoti hii. Ni matukio, hakuna tukio kabisa la watu wenye ualbino ambalo tumelirekodi kwenye ripoti hii, zaidi ya vitisho vya mtu mmoja kule Singida ambavyo vilimpata. Lakini kuna masuala mazuri, kwa mfano mwaka jana haki ya dhamana iliendelea kuimarika, ambapo waziri muhusika wa Wizara ya Mambo ya Ndani alieleza kwamba hata wikiendi, siku za mwisho wa wiki, dhamana inaweza ikatolewa kwa watuhumiwa. Lakini vile vile swala lingine zuri, mahakama ya Tanzania imeanza kufanyia kazi masuala yanayohusu kesi za watoto, kuyapa kipaumbele zaidi. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa ambayo tumeyapata kwa mwaka huu.
Kwa upande wake, mtafiti mkuu wa ripoti hiyo Fundikira Wazambi amesema kuwa waathirika wakubwa katika ripoti hiyo ni watoto wadogo ambao wamekuwa wakifanyiwa vitendo hivyo visivyokubalika kisheria.
Lazima tuongeze jitihada za kuwalinda watoto kwa kutumia mianya mbalimbali, kupitia sera, mipango na sheria, kwa sababu bado watoto wanafanyiwa sana vitendo vya ukatili, hususan ukatili wa kingono. Lakini ukiangalia bajeti ambazo zinatengwa kwa ajili ya kushughulikia masuala kama haya ya ukatili bado ni finyu, kwa mujibu wa mahojiano na maafisa mbalimbali wa vitengo vya ustawi na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo upande wa watoto ni hilo. Lakini pia kumekuwa na tatizo la sheria ambazo zinakandamiza haki za ushiriki. Haki za ushiriki ni pamoja na haki za kujieleza, kukusanyika na kujumuika. Sheria mbalimbali, sheria ya huduma za habari, kanuni za maudhui mtandaoni, sheria ya mtandao, zina vifungu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe marekebisho ili kuweza kulinda hizi haki.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, ni taarifa yake mwanahabari wetu Aklem Kumbata kuhusu ripoti hiyo ya LHRC. Lakini tena tukielekea katika taarifa inayofanana na hiyo, kufuatia ripoti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Utu wa Mtoto Koshuma Mtengeti amewataka jamii na wazazi kuwa walinzi wa mtoto kutokana na kuibuka kwa tabia za kuwanyanyasa watoto miongoni mwa jamii. Tuungane naye mwanahabari wetu tena anayo taarifa zaidi.
Katika mahojiano maalum, mkurugenzi ameeleza kuwa suala la ulinzi kwa mtoto ni jambo la muhimu. Mara kadhaa kumekuwepo na tuhuma mbalimbali juu ya ukatili wa kingono kwa watoto, jambo ambalo limekuwa kama changamoto katika jamii. Ripoti imetolewa, nini mtazamo wa mkurugenzi wa Jukwaa la Utu wa Mtoto?
Tumeshuhudia uzinduzi wa ripoti ya haki za binadamu ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na tumeona masuala makubwa ambayo yameibuka ni pamoja na ukatili wa kingono dhidi ya watoto, na ni swala ambalo sasa hivi ni changamoto kubwa sana, na Mbaya zaidi, ukatili huu unatokea kwenye jamii, na hapa tumeona wazi kwamba ukatili wa kingono unafanyika na watu wa karibu, ni wakina baba, ni wajomba, ni wakina kaka. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuhusisha jamii kwa ukaribu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba jamii yote inapata uelewa juu ya madhara ya ukatili huu. Lakini la msingi zaidi ni kuweza kuwajengea watoto uwezo pia pale ambapo wanafanyiwa ukatili waweze kutoa taarifa sahihi kwa vyombo ambavyo vinastahiki, lakini vile vile hata hivi vyombo pia viweze kuchukua hatua stahiki ili kuweza kukomesha ukatili dhidi ya watoto na wanawake.
Suala la ufinyu wa maeneo hususan katika maeneo ya miji imekuwa ni changamoto. Nini wazazi wanapaswa kufanya?
Ni changamoto za umaskini. Umaskini pia una uhusiano wa karibu sana na masuala mazima ya ukatili. Hili ni swala zima la mfumo, kuangalia mifumo yetu inaendaje, lakini vile vile ni swala zima pia la kimaadili kati ya wazazi pamoja na watoto. Wazazi lazima na wenyewe pia waweze kujitambua kwamba sisi ni wazazi na tuna wajibu gani na tuna majukumu gani katika kulea watoto, lakini pia watoto lazima pia na wenyewe wajue wajibu wao na majukumu yao kama watoto. Haya yakijulikana yote, basi hakuna changamoto ambayo inaweza katokea katika maeneo hayo.
Je, ni hatua gani zinapaswa kuchukuliwa dhidi ya matukio ya ukatili wa kingono?
Ili kuepusha adha ambayo inakumba watoto na ukatili unatokea majumbani, jambo la kwanza kabisa ni muhimu sana wazazi kuwa karibu na watoto wao. Tunajua kabisa hali ya kimaisha sasa hivi imekuwa ngumu, wazazi wamekuwa wako na kazi nyingi sana kiasi cha kwamba wanaacha familia, lakini wanapoacha familia pale, watu pale pale wanachukua nafasi ile kuleta ukatili wa watoto. Kwa hiyo lazima tujitahidi kwamba tukae karibu sana na watoto wetu, lakini pia tuwape nafasi watoto kuweza kuzungumza na pia kuwaelimisha watoto wajue haki zao za msingi na ni mambo gani ambayo yanaweza yakawapelekea kwenye ukatili. Pale ambapo watu wanawasogelea wa karibu ambao hawana mazoea nao, pale ambapo wanawashika maeneo ambao wanajua kabisa haya ni hatarishi, wanatakiwa watoe taarifa mara moja na hatua zistahiki. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa karibu na watoto wetu.
Kuongeza uwajibikaji hasa katika ngazi za halmashauri na serikali za mitaa ni moja ya njia zitakazoweza kusaidia katika kupinga matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inaeleza ni jukumu letu sisi katika kuwalinda watoto kuhusu vitendo mbalimbali vya unyanyasaji. Na tuielekee taarifa nyingine ambapo tunaambiwa mamlaka ya uwekezaji kwa mauzo ya nje EPZA imefanya mafunzo maalum kwa wadau maalum wa maendeleo ili kuwajengea uwezo wa kutambua umuhimu wa kutenga maeneo maalum ya uwekezaji nchini. Bupe Mwakyusa na taarifa zaidi.
Katika mahojiano maalum na meneja uhamasishaji wa EPZA Grace Lemunge amesema kuwa uwepo wa maeneo maalum ya uwekezaji wa viwanda katika mikoa mbalimbali Tanzania ni moja ya mambo yatakayosaidia ukuaji wa uchumi wa nchi kwa kiasi kikubwa, kutokana na kwamba wawekezaji wataongezeka, pato na fedha za kigeni zitaongezeka, pia ajira na teknolojia itaongezeka zaidi, hivyo dhamira ya serikali kufikia Tanzania viwanda itatimilika.
Tupo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha na kushirikiana nao kuweza kujua jinsi gani ambavyo wanaweza wakaanzisha maeneo maalum ya uwekezaji wa viwanda. Vile vile, baada ya kuwapa semina, tutawatembeza katika eneo letu hili la Benjamin William Mkapa Special Economic Zone ambayo lipo Mabibo External, kujionea viwanda ambavyo vimewekeza katika eneo hili na jinsi gani ambavyo hivi viwanda vimeweza kuleta ajira kubwa zaidi ya watu 5,000 hapa ndani wameweza kuajiriwa kwenye hivi viwanda. Kuna kiwanda kinaitwa Tanzania Tube Garment ambapo kinazalisha jeans aina ya Wrangler au Levi's na kinauza kwenye soko la Marekani kupitia programu ya AGOA.
Imeelezwa kuwa kuwepo kwa maeneo maalum ya uwekezaji wa viwanda kumesaidia sana kukua kwa uchumi, kwa kuwa takwimu zilizotolewa na meneja Bi Grace Lemunge amesema kuwa vituo hivyo vimekuwa vikichangia maendeleo katika jamii takribani dola bilioni 1.9. Aidha, Lemunge amesema kuwa mamlaka hiyo ya EPZA imekuwa ikitoa mafunzo kwa viongozi wa mikoa mbalimbali. Lengo kubwa ni kuwajengea uelewa juu ya umuhimu wa kutenga maeneo maalum ya uwekezaji kwa ajili ya viwanda na kuwapatia chachu ya kuwa na ndoto ya kujenga viwanda vitakavyoleta tija katika jamii na kufanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda.
Leo tumekuja kuwapatia elimu wajue jinsi gani ambavyo wanaweza wakaanzisha haya maeneo maalum ya uwekezaji kwa ajili ya viwanda vinavyozalisha na kuuza bidhaa nje ya nchi. Kwa hiyo elimu hii sasa sio ikae tu kwenye vichwa vyao, bali waende sasa wakafanye practical kwenye halmashauri ambazo wanatoka, waite wataalamu wao wakae chini waone jinsi gani ambavyo wanaweza wakaanzisha haya maeneo maalum ya viwanda. Mnajua mwekezaji anaweza kawa ni Mtanzania, anaweza kawa ni mgeni, lakini Kikubwa kabisa mwekezaji anahitaji eneo kwa ajili ya kujenga hicho kiwanda chake.
Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hivyo ndivyo anavyoondoka mwanahabari wetu Bupe Mwakyusa na taarifa hiyo, ambapo ananipa mimi fursa kwenda katika mapumziko mafupi. Nikusihi ubaki hapo hapo, tukirejea Raya Mpate atakuwa hapa katika uga wa michezo na burudani. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Na mtazamaji, karibu kutoka mapumziko mafupi ambapo ulikuwa naye Hamisi Christopher, lakini ungana nami Raya Mpate katika nyanja za michezo siku hii ya leo, ambapo ikiwa ligi kuu ya Tanzania bara ikitarajia kufikia mwisho, wadau wa michezo nchini wamesema kuwa upangaji wa ratiba za michezo umepunguza utamu wa ligi hiyo. Mwandishi wetu Akley Mkumbata ana taarifa zaidi.
Ligi Kuu ya Tanzania Bara imesalia takribani wiki mbili tukishuhudia ligi hiyo ikiweza kufika kikomo, lakini wadau wa michezo hapa nchini wamesema kwamba namna upangaji wa ratiba msimu huu imekuwa ya hovyo, na haya ni maneno yao.
Uendeshaji ni mzuri na vilabu vimekuwa. Kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimeingia mwaka huu, vimepanda daraja mwaka jana, vinaonyesha ushindani mkubwa kuliko hata timu zingine kubwa kama hizi Mtibwa, Simba, Yanga, Azam. Isipokuwa shida iliyopo kwa Tanzania ni shida tu moja, upande wa ratiba. Kupangwa kwa ratiba ndo shida kwa Tanzania. Sawa, unakuta Yanga labda tofauti yake na Simba vipolo 0.7, vipolo 7, umeona? Sasa hivi vipolo 7 mtu anakupangia matokeo namna hiyo. Kwa hii mambo yapo kwa Afrika tu. Huwezi kwenda Ulaya kukutana na mambo haya.
Nashindwa kuelewa formation zao za ratiba zao, michezo yao kama wanaoipanga kwenye ratiba, kwa sababu kama mtu anabaki anakuwa na vipolo yani vitano kwenye ligi, mimi sijawahi kuona ligi za wenzetu hamna hata siku moja ikatokea kitu kama hicho, kwa sababu ndo ligi kubwa tunazozifuatilia duniani.
Mimi muonekano wangu mapungufu yapo, hasa ni upande kama wa upangaji nani timu. Hawezi timu kapanga ikawa mechi ya kwanza haijacheza na sehemu ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo ligi mpaka inapinduka timu ndio zinakuja kutana mzunguko wa kwanza. Ile kwa kweli haiko sawa.
Tanzania hatuna ligi, tuna madudu. Kwa nini tuna madudu? Huwezi kuanzisha timu, ulikuwa na mfadhili wakati una timu 16 bila kumshirikisha mfadhili, ukaongeza timu 4 zikawa timu 20. Pale ikawa ni madudu, kwa sababu hukawa huna mtu ambaye atakusaidia kuendesha ile ligi ya timu 20. Ndio maana nikasema hatuna ligi. Tungekuwa tuna ligi, ligi zozote zinaendeshwa na wadhamini. Mpaka leo hatujaambiwa kwamba bingwa anapewa nini. Hatujajua bingwa anapewa nini, zawadi gani.
Wadau wa michezo wamesema kwamba Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu huu imekuwa na ratiba isiyoeleweka, hivyo wanaomba bodi ya ligi ijitathmini hasa kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mpaka kufikia hapo hatuna la ziada ndani ya Dunia Duara siku hii ya leo. Nikukumbushe tu ulikuwa naye Hamisi Christopher, lakini nami Raya Abdallah Mpate. Nikusihi tu usikose kuangalia Mlimani TV elimu kwanza vipindi vinavyofuata.